Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notifications zaidi. Asante.
Zile kura mlizonipa mara ya kwanza zimeniambia mimi si bora sana, ninahitaji bado kujifunza kwa waliopita, lakini pia niwaahidi nitatoa ushirikiano kwa wenzangu wote, akiwepo Joseph Mwasote mwenyekiti aliyetoka, maana ni mkongwe usinia. Nikushukuru sana mheshimiwa mwenyekiti, niwashukuru sana wagombea wenzangu kwa changamoto na ushirikiano mlionipa. Mimi sio bora, naamini chama kimeshinda. Nitaangalia namna inayofaa. Kwa sasa mkoa wa Mbeya msemaji ni mmoja, ni Masaga Kaloli. Kwa hiyo tegemeeni mambo kwenda sawa sawa. Asanteni sana, ninawapenda. Siwezi kuzungumza maneno mazuri kwa sababu tumetoka kwenye pressure za uchaguzi. Asanteni sana, Mungu awabariki, awalinde. Nashukuru sana ndugu zangu wanahabari. Niliyesimama mbele yenu hapa ni Masaga Kaloli, mwenyekiti mpya sasa wa Chadema mkoa wa Mbeya na mwenyekiti mpya wa baraza la uongozi mkoa wa Mbeya. Awali ya yote nipende kuwashukuru sana na namshukuru sana Mwenyezi Mungu ambaye ametufanikisha tumemaliza uchaguzi huu salama. Pasipo Mungu amani haipo, pasipo Mungu haki haipo. Manake hapa uwepo wa Mungu ulikuwepo, ndio maana haki na amani vimetawala mpaka muda huu. Lakini niwashukuru sana timu yangu ya upambanaji, timu ambayo waliniona wakasema unafaa, wameamua kupambana. Lakini pia niwashukuru wapiga kura wote kwa sababu ninaamini asilimia 57 ya kura nilizopata manake nina deni na watu wameniamini, lakini mimi sio bora zaidi kuliko wenzangu. Lakini kwa sababu nashirikiana na wenzangu, ninaamini tutafanya kazi ya chama na Mbeya itakwenda kushaini. Na nitaka nitoe tu salamu kwa wale wote ambao walikuwa na majeraha kwa ajili ya chama hichi. Hichi chama cha Chadema kinajengwa kwa nguvu za watu na misuli ya watu. Kuna watu wanashika bendera tu wanatusogeza mbele. Kuna watu wanatoa michango hawaji huku kugombea nafasi za uongozi. Nitasimama kwa ajili ya watu hawa. Ninajua chama hichi kimebeba matumaini ya Watanzania wengi, wanakitegemea siku moja kije kichukue dola. Siwezi kufanya mzaha na chama hichi, na niwahakikishie wana Mbeya kwamba Mbeya iko salama, Mbeya sasa itakwenda kushaini. Mimi nina tabia ya kuongoza kumtanguliza Mungu mbele. Kwa hiyo naamini Mungu ataenda kuongoza Mbeya na Chadema itakuwa salama, na nawahakikishia ni salamu kwa Chama cha Mapinduzi. Kama leo nisingeshinda, maana yake ni kwamba wangekuwa wamefaidika. Sasa hawajafaidika, maana kazi wanayo. Ni msako nyumba hadi nyumba kuhakikisha tunashinda serikali za mitaa, msako kata hadi kata kuhakikisha tunashinda udiwani, kura za wabunge pamoja na rais mkoa wa Mbeya.
Amina mwenyekiti.
Mimi ni kiongozi kijana, msiwe na wasiwasi. Hata Daudi aliposhika mamlaka alikuwa ni kijana mdogo sana, lakini aliweza kufanikiwa kwa sababu alimtanguliza Mungu. Kwa hiyo Mbeya tumeshinda, majeraha na Chadema Mbeya anakwenda kuponywa. Tunakwenda kuungana kuwa kitu kimoja na tutatengeneza timu ya ushindi Mbeya ambayo kila mmoja atakuwa anaogopa kuigusa. Ninawashukuru sana.
Asante baba.
Tumetoka kwenye uchaguzi. Kwa hiyo naamini siwezi kuzungumza mambo mengi, nitawatafuta wakati mwingine tuzungumze zaidi.
Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notifications zaidi. Asante.